Na watu wengi anaona kwamba mpira utakuwa unachezwa basi makosa itakuwa hakuna. Hapana, makosa yanaweza kuendelea kuwepo kwa sababu VAR kazi yake wale assistant referees walioko kule ndani wanaona tukio, wakiona tukio wanamwambia referee aje ajitosheleze kwa kuona vizuri ili aendelee kuwa na maamuzi yake au abatilishe maamuzi yake. Ni vizuri kwa sababu tumeanza kufanya kazi hiyo tokea kama saa 4. Hiyo kazi inachukua muda takriban masaa 5 mpaka 6 wanasema. Baada ya pale tutamaliza, tukimaliza kama ikishakaa sawa sawa kwa vile ambavyo wenyewe wanafahamu kwa mujibu wa utaalamu wao, basi kesho tutakuja kufanya reheso katika muda ambao watakuwa wameupanga, na mara nyingi inakuwa ni muda ule ambao wa mchezo, kama muda ambao kwa mfano kesho kutwa mpira utakuwa saa 1, basi wanaweza kufanya wakati huo au nyuma saa 1 au mawili kama kabla ya hapo au baada ya hapo, vile ambavyo wao wenyewe wataweza kuona wanaweza kufanya. Na Mtanzania anakuwa kwenye hiyo. Wale waamuzi wote ni waamuzi ambao wanateuliwa na CAF. Waamuzi wale watakaokuwa kiwanjani, waamuzi wanatoka Tunisia na mwingine anatoka Nigeria, na hao waamuzi wa VAR wanatoka Cairo, Egypt. Kwa hiyo na hawa wenye vifaa wanatoka, waliokuja kufunga vifaa wanatoka Ureno. Kwa hiyo iko namna hiyo, kila mmoja anakuja kufanya kazi yake. Hakuna mwamuzi Mtanzania yoyote ambaye anahusika na kwenye shughuli hiyo au kwenye kufanya maamuzi ya namna yoyote. Okay.